Diamond Platnumz ndo msanii alowasaidia watu kuanzia 0 to 0 mpaka leo.
Okay.
Ndo msanii alowasaidia watu kutoka. Ila kati ya wasanii alowataja pale wanajua kuimba, ana wasanii wake hao ambaye yeye ndo maini katengeneza yeye kwa pesa yake, kwa nafsi yake.
Wawili. Okay.
Nitajie ni msanii gani aliotoa wasanii sawa na wakaenda viral kama Diamond Platnumz? Hakuna.
Kuna.
Hakuna. Hakuna. Nitajie ni msanii gani ambaye ameweza kujimaintain ndani ya miaka 12 hajashuka, hajapauka, hadai kodi,
King Kiba, King Kiba.
akai Tabata, akai wapi? Ni msanii gani?
Ah.
Msanii akai wilaya Ilala.
Kwa hiyo msanii anakaa wilaya gani?
Hakuna msanii akai wilaya Ilala au Temeke.
Unataka kuniambia King Kiba anayekaa wilaya Ilala inakuwaje?
Hakuna msanii anayekaa wilaya Ilala au Temeke.
Hakuna.
Niko pale. Msanii kama akaa wilaya Ilala, mkaa Temeke, wilaya Ilala, mkaa wilaya Ilala, wilaya Temeke. Sio mkubwa. Yaani saa yote anasinzia.
Ah.
Saa yote anasinzia.
King Kiba huyo ndio ambaye unamzungumzia hapo.
Mimi sijui bana, mimi simjui.
Hadi si.
Mimi simjui.
Ah, bwana bwana Issa, bwana Issa, bwana Issa, bwana.
Mimi simjui huyo mtu. Simjui. Balozi wa kitaa simjui huyo.
Ah, Issa.
Kweli simjui. Hakuna msanii anayekaa wilaya ya Ilala, wilaya Temeke. Sio msanii. Huko huko tunakaa sisi hapo Walala Hoi. Mimi nakaa Pugu wilaya Ilala. Ndio kwangu.
Unakaa Pugu.
Pugu. Wilaya Ilala, Walala Hoi sisi.
Walala hoi. Kwa hiyo yoyote anayekaa huko mlala hoi. Msanii hawezi kukaa wilaya Ilala.
Hakuna msanii anakaa Ilala.
Wasanii wote wanakaa Mbezi.
Wilaya Ilala, wilaya Ilala tunauza nyanya, vitunguu, nguo, wa machinga wilaya Ilala.
Wasanii wote wanakaa Mbezi.
Wilaya Temeke tunauza mchele, pilipili hoho, vijora, Temeke hiyo. Msanii ukae huko sasa wewe msanii.
Wasanii wote wanakaa Mbezi. Mbezi kwa Zena huko.
Nalingali nakalola na mbezi yo.
Oh.
Tokolala tokolo wiso na mbezi. Tokolala tokolo wiso na mbezi. Ukilala ukiamka ni mbezi. Siku ya mita ya wilaya Kinondoni. Siku ya mita wilaya Kinondoni ni 170,000.
Laki?
Siku ya mita wilaya, bei ya serikali. Bei ya serikali ni 170,000. Bei ya madalali ni 300,000. Siku ya mita moja.
Okay.
Siku ya mita wilaya Ilala na Temeke ni 12,000.
Ni shilingi ngapi?
12,000. Mimi sina kiwanja wilaya Ilala.
Ah. Issa, Issa, Issa ndugu yangu.
Mimi nina kiwanja. Unajua ongea mtu ambaye ana kibanda na mtu ambaye amepanga, ongea yake tofauti.
Ah, Issa ndugu yangu.
Tofauti. Unaona unavyoongea? Umepanga. Ongea yako tu.
Mimi nimepanga.
Ongea yako.
Mimi nakataaje kwa mfano?
Mimi
Mimi nimepanga.
ongea yangu.
Unaonekana kabisa una nyumba yako au nyumba zako.
Alhamdulillah, bi amina Mwenyezi Mungu.
Yako.
Mara ya mwisho kuna mbea mmoja ananiambia mara ya mwisho aliona clown kama hiyo alivaa Alikiba kwenye nyimbo ya Mediocre, leo amekuona nayo wewe. Ni gharama sana kuipata hiyo clown. Lakini pia tunajua Alikiba ni king wa Bongo Flava. We clown umevaa kama nani?
King wa mabalozi wa mtaa. Mimi ndo king wa mabalozi wa mtaa. No doubt. Mimi ndo balozi. Mbona leo nimepewa saa 14 mpya nimefungua kabisa live watu waione. Sawa. Hapo ile simu yangu. Ile simu yangu pale.
Ikaleta simu kwanza.
Kwa dada yangu pale ile simu.
Waione.
Sister.
Issa. Sawa. Mimi nataka nikuulize hichi hapa baada ya kuambiwa hilo kuhusiana na hiyo crown. Kwanza hujajibu ile swali ambalo uliulizwa kuhusiana na hiyo crown kwamba ni ghali sana ukipata hiyo crown ambayo umeivaa hapo juu.
Mvua inanyesha inasafisha nje.
Ni ghali sana, ni ghali sana kuipata hiyo crown ambayo umeivaa hapo juu.
Ni hali sana kwa sababu gharama zake na hata kile kitu chake gharama kubwa sana, lakini mimi ni king wa maambasada, ndo king wa mabalozi wa mtaa, ndo king ambaye na share na watu wa hali ya chini, ila ndo king ambaye natumia simu za bei, ndo king ambaye na record na simu live, ndo king nafanya matangazo yangu live.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Yani
Rudishe nyuma kwanza, nikurudishe nyuma kuhusiana na swala ambalo umelizungumza kuhusiana na Mwijaku. Kuna posti ambayo Mwijaku alishawahi kuposti akisema kuwa Diamond akienda kwenye sherehe Anajiweka yeye front, anataka yeye trend kuliko vile vitu ambavyo vinaenda kufanyika. La kwanza alienda kwenye issue ya Mbosso, ambayo ilikuwa ni album launch, EP launch, kitu kama hicho, kama sikosei vizuri, kama nakumbuka vizuri. Baada ya hapo alienda na Zuchu. DC akaanza kudoubt. Kwa kuna umuhimu gani wa yeye kwenda na Zuchu sio nani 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 nani. Juzi jana tena kulikuwa kuna listening party ya Kings ambaye ni Jux kwenye album yake, na pia akaanza kuzungumzia swala la penzi la kwake yeye na Zuchu. Kwa namna moja au nyingine hii kama inaleletiwa hivi kwenye ile kauli ambayo alizungumza DC wa Insta. Wewe unaizungumziaje hii kauli ya DC wa Insta kwamba Diamond akienda sehemu anataka yeye ya trend kuliko wale ambao waliwafuata?
Maisha yalivyo. Simona hii.
Naiona mpya.
Hii ni 14 ya papo na nimeifungua leo pale kwenye birthday yangu. Nimepewa na balozi wa, nimepewa na CEO Wasafi, Baba Q. Amenipa hii 14. Ni kwangu ni jambo zuri sana. Ila na 13, na Google Pix. Ukimwangalia huyo DC ni mtu ambaye sisi tunamjua kwamba ili ya trend lazima aongelee Wasafi.
Nyinyi sasa.
Hawezi kuishi bila kuongelea Wasafi.
Nyinyi sasa.
Hawezi kutrend bila kuongelea Wasafi. Kwa hiyo ukimzungumzia Nasibu Abduli Simba, juzi hapa kuna kikao cha wasanii, kuna msanii aliingia na singlet kama anaenda gym. Wasanii wenzake wakamkataa. Akaingia pale kati ya huruma. Diamond ameingia pale na bounce, wamevaa suti za JM International, suti za bei, suti ya JM International, suti moja ni 800,000 900,000.
Okay.
Wamenyooka kama rula. Pale ameingia Simba. Cha ajabu Diamond aliongea akasema hakuna asojua kama kuna wasanii wanajua kuimba, ila swali lake moja, wana nini? Wanamiliki nini? Wamefika wapi?
Japokuwa umetuambia bwana.
Nakwambiaje, Diamond Platnumz aliongea maneno ambayo kuna rafiki zangu wasanii ambao ni wakubwa wa hip hop mimi walinifuata, wakaniambia Issa, kuanzia leo sisi tunampenda Diamond. Tulikuwa hatujui Diamond kama anaongea vile, tulikuwa hatujui kama si Diamond Platnumz kumbe ana roho ile. Tulikuwa hatujui kama Diamond Platnumz ana madini kichwani, anawaza muziki kupeleka duniani. Wewe unawaza hapa. Mfano Rayvanny duniani huko kashika,
Na tuzo tumeiona
ila ndugu yetu Mjomba Nchumali kwa Mbiku, Maji Matitu, Charambe, sawa, Chanika, Pugu, Majoe, Kisewe,
Mbagala hiyo. Mbagala hiyo yote.
ana balaa Mjomba Nchumali, ana balaa, ana hatari, ana hatari.
Anajulikana. Anajulikana sana. Tukienda huku, tukienda Tabata Tabata huko
Tuzo alipata moja akiwa Wasafi ya Afrima, tena msanii chipukizi huyo Rayvanny sasa
anaibomoa.
ametoka Wasafi, nyimbo ya kwanza na Simba, nimeachwa staki tena maswali na umwagilia moyo mziki naelekea Wasafi. Unanitaka, unanipenda wewe, acha ujue, acha. Ukitoka sehemu kwa adabu, ufuliwe wala ufilisiki, na babako anakubariki. Sio eti kwa sababu umeoa ndio nyumbani usiende au usiheshimu wakubwa. Wewe unatumia akili kweli? Swala la kuoa kubale lipo pale pale, heshima iko pale pale.
Pale pale.
Mtoto kwa baba akui, mtoto kwa baba akui.
Ushauri.
Mimi hapa ubalozi wangu, hela zangu, Diamond hata nifukuze siondoki paka pale nakufa.
Mpaka
Nakufa.
oe
Ondoka Issa, siondoki.
unyanyue miguu.
Niko pale paka mwisho wangu.
Unyanyue mguu.
Pale siondoki hadi nakufa.
Oe, Uondoke hadi unakufa. Bwana, mmemsikia Issa Azam kauli zake. Mimi simo kabisa. Yaani sihusiki. Ni Issa Azam ndo ambaye amezungumza hivyo na amekwambia kabisa hata Diamond akimfukuza vipi, aondoke mpaka anakufa. Asante kwa muda wako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.